Parachichi au maarufu kama dhahabu ya kijani kama wanavyoliita wafanyabiashara walionufaika na mnyororo huu wa thamani. Parachichi ni tunda linalopatikana kwa wingi nchini Tanzania, hasa katika mikoa ya Mbeya, Iringa, Njombe, Ruvuma, Rukwa, Katavi, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Kagera, Mara na Morogoro. Parachichi ni tunda lenye matumizi mengi na faida nyingi sana, huku likimpatia mkulima afya bora na kipato cha kuweza kubadili maisha kwa kuondoa umasikini. Mbali ya kutumika kama zao la kiuchumi, tunda hili lina manufaa ya kiafya kwa kuimarisha mwili, huku likiwa na viinilishe bora kama vitamini A, B2, C, D, E na K na madini ya chuma, calcium kwa wingi ambayo hulinda mwili. Mafuta na protini huupa mwili joto na kuleta nguvu mwilini. Tofauti na matunda mengine, parachichi ni malighafi ya viwandani inayotumika kutengenezea madawa ya ngozi pamoja na vipodozi, mfano mafuta ya nywele, shampoo na sabuni. Vile vile majani yake na mbegu hutumika kama dawa. Parachichi hustawi vizuri katika hali ya hewa ya nyuzi joto 15 hadi 25 centigrade na kwenye udongo tifutifu na wenye rutuba. Maji pia ni muhimu. Tunda hili hulimwa katika maeneo ya nyanda za juu kuanzia mita 1800 kutoka usawa wa bahari. Asilimia 70 ya parachichi kutoka Tanzania hutegemea kilimo cha mvua, huku wataalam wakihamasisha njia za kisasa za umwagiliaji. Hass na Fuet ndiyo aina maarufu za parachichi nchini zinazosifika kwa utamu na mwonekano wake wenye vipele. Ubora wa parachichi kutoka Tanzania umevutia soko la dunia na masoko makubwa duniani yana uhitaji mkubwa wa parachichi kutoka Tanzania. Afrika Kusini na India ni masoko ya uhakika ya hivi karibuni tayari kupokea parachichi kutoka Tanzania, huku serikali na wadau wakifuatilia masoko ya China, Ulaya na nchi za Uarabuni. Kwa sasa Tanzania inazalisha parachichi tani 40,000 huku usafirishwaji wa zao hili ukiwa ni tani 11,200. Uhitaji wa soko la parachichi duniani unalazimu kuhamasisha ulimaji wa zao la parachichi nchini kufikia malengo ya kuzalisha tani 28,000 kufikia mwaka 2026, ambapo kaya moja moja zinahimizwa kupanda mti wa parachichi angalau miti 10. Wakulima wanaolima zao hili wanajivunia mengi kutokana na kilimo cha parachichi, hasa aina ya Hass.
Mkulima, tunakuomba unapohitaji kupanda parachichi, hakikisha unapata miche bora kwa mavuno bora.